Oi, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bom? Beleza? Beleza, meu rapaz? Oh, meu Deus. Hoje estou falando com vocês português com a sotaque do Brasil. Mas eu não sou brasileiro, eu sou daqui mesmo, Zanzibar, sou zanzibarino, mas com coração brasileiro. Então, falo português com a sotaque do Brasil hoje com vocês. Hoje nós vamos aprender pronunciação a letra Z. De letra Z, isso aqui é Z. Karibuni katika channel yetu ya kujifunza Kihispania na Kiitaliana na Kireno. Leo tunaendelea na darasa letu la Kireno la pronunciation na matamshi. Tutaingia katika letter Z ama herufi ya alfabeti ya Z. Z kule katika alfabeti mwanzo tulisema inatamkwa Z, lakini katika matamshi ya kuzungumza unaweza kusema za, ze, zi, zo, zu, lakini hapa ina sauti mbili ama tatu, tutaiona. Na leo nilikuwa nazungumza Portuguese ama Portuguese kwa asotak ama asotak kama lafuzi ya Brazil. Kwa hiyo Portuguese inaweza kuongea kwa njia mbili, ya Portuguese ya Portugal na Brazil. Hii ni Portuguese ya Brazil wanavyozungumza kwa taratibu, midomo wanaacha wanalegeza sana, na ndio kama hivyo utasikia chi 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 kama hizo nyingi. Tutaangalia mbele tukianza kuingia katika darasa letu rasmi ni la kuzungumza ama kuanza kuwasalimiana maamkizi, tutajua kila kitu. Kwa hiyo leo tunaelekea mbele na herufi ya Z. Herufi ya Z ina sauti mbili kwa tatu. Maana kusema kwa tatu maana moja iko kwa wote, mbili kila mmoja akachukua yake. Tujalie kama hapa nimeandika herufi Z inatamkwa Z kama tulivyosema Z au Z. Sawa. Hii inatoa sauti ya Z kwa Kiswahili, yani za, ze, zi, zo, zu. Halafu inatoa ni shi kwa Wareno, halafu inatoa S kwa wa Brazil. Yani Wareno wamekusudia ni wa Portugal. Na S inatoa kwa wa Brazil. Kwa hii hapa kila mtu na yake, hii hapa ni yake. Kifupi ni mbili, moja, mbili au moja, mbili. Tuseme hivyo. Lakini tunaweza kusema ni tatu kutokana kwa matamshi tuliyokusudia sisi, tumechanganya yote mawili. Sawa. Herufi ya Z inapokuwa na A, E, I, O, U popote pale, yani iko na vowel letter ama vogal ama vogais au vogaish, yako hivi za, ze, zi, zo, zu kwa Kiswahili. Mfano hapa ameandika Zanzibar. Unaweza kupata Zanzibar kama kawaida kama Kiswahili. Hapa nasema fazer, fazer kawaida imeongea ze. Vizinho, vizinho. Hizi nadhani nishasoma. O inavyoishia mwisho inakuwa kama ni u. Vizinho. Kwa hiyo Z imetokeza vile vile kama Z. Zeru, zeru au zeru kwa re, zeru. Zeru ni zero. Kwa hiyo imekuja vile vile zero, kwa sababu hata Kiswahili natumia zero kwa sababu Kiswahili kina maneno mingi ya Kireno. Tutakuja kuyaona mbele, tutabagua maneno ya Kiswahili kwa Kireno. Zero, aza, aza, yani ile r unaweza kuweka kata au kusema azar. Kwa hiyo matamshi ya aina yote utayapata. Azar, dezena, dezena, au dizena, dizena. Kwa hiyo tutaja kuona mbele kila tukienda mbele. Hapa nataka kujua hizi z zimetokeza vipi. Kwa hiyo za, ze, zi, zo, zu ziko kama hivi. Zumbidu, zumbidu. Kwa hiyo z vile vile imekuwa kama ni z. Zumbidu. Duzia, duzia, z iko vile vile. Zohu, zohu tulisema darasa lililopita double r, r mbili unaweza kusema re. Zohu, zohu. Azalea, azalea. Hii naitia mchoro kidogo, tutaona mbele huko katika mfano kidogo imeandika hapa. Azalea, azalea.
Hatusomi neno maana, tunasoma matamshi tu kwanza. Baadaye hizi zote tutabidi tujue maana yake, tukaanza kuongea. Kwa hiyo acha tu kama tulivyo. Kwa hiyo hapa tunasema Z itatokeza za azalea. Kwa hiyo Z, njia ya kwanza imetokeza za, ze, zi, zo, zu kama kawaida, kama Kiswahili yani. Njia ya pili inasema S kama she ama S. Wa Brazil wanatumia S, wa Portugal hii Brazil. Hii she watatumia Porto. Portugal. Kwa hiyo mfano hapa Z inapokuwa mwisho, Z inapokuwa mwisho wa neno, Z inapokuwa mwisho wa neno iko tupu, haina A, E, I, O, U, yani ile vowel letter ama vocal. Kwa hiyo inaishia, inatamkwa kama C au S kwa Wareno, na C kwa Wareno, S kwa Wabrazil. Lakini Wabrazil wengine vile vile wanatumia C kama alivyosema kuna Sao Paulo na Rio de Janeiro, Rio wanatumia kama Portugal. Haya, hii hapa mfano aprendes, aprendes, she imetokea kwa Portugal, aprendes. Wale wa Brazil watasema aprendes, aprendes. Hii hapa unaweza kusema dash, lakini dash tunasema Portugal, des wa Brazil. Kwa hiyo utapokuta wanaongea ukasikia des au dash, utafahamu hii ni hicho kitu hicho. Mfano kama hii hapa dash ama dash ni 10, 10, nambari 10. Kwa hiyo ukimsikia mtu kasema dash au dash utakuwa ushafahamu kakusudia nini. Yaani alimradi yale matamshi yasituumbishe. Des au dash, pash au pas, pash, pas, talvez. Wa Brazil L tumesoma ambao watasema kama ni wu, talvez, talvez. Kwa wao watasema talvez, talvez. Wa Portugal wanaitilia rohoni kama u, kama tulivyozungumza jana, lakini vile vile unakasikia kama ile l, la, le, li, l, ukasikia talvez, tau, talvez, ulimi unajaa juu, talvez. Kuna wale watasema talvez, talvez wanatia u wa Brazil. Wa Portugal wanasema hivyo hivyo, inakaribiana, utasikia kama ni u au ndio ukatia kama u au u, lakini vile vile wa Portugal wanatumia kwa ulimi kujaza juu, kujaza ulimi katika kinywa, tau, tau, talvez. Okay, hizi tushasoma L, kwa hiyo tunarejea tena tu kwa kufahamisha. Kwa hiyo hapa tunasema talvez, wale watasema talves, hawa watasema talvez. Kwa hiyo ni sawa sawa. Kwa hiyo tufahamu tu kwamba Z no, Z inapokuwa tupu iko mbele, haina vowel letter, inakuwa she au s. Feliz, feliz, estou com feliz, feliz au feliz, feliz. Arroz, arroz, double R, arroz au arroz, arroz. Kwa hiyo hii ni R z inavyotamkwa inapokuwa tupu mbele, yani haina A, E, I, O, U, yani vowel letter amekusudia. Haya, sasa hapa tukiachana na Z tunaingia herufi moja hii hapa, tunasema au. A ambayo ina kichoro juu ni kama ni tunasema accent, alama ya accent nini ya sound fulani ama ki alama cha matamshi fulani. Naweza kusema a au. Hapa nimeandika a u n ili nipate ile au au au. Haya, au nadhani nifahamu, nimekusudia a unapokuta na kichoro hichi hapa juu kina o mbele, hii inakuwa inatamkwa au, na maneno mingi yapo ya kutumia au. Ni nasal sound ambayo ni sauti tuseme kama ni ya kutokea puani ama puani, kwa unasema au. Mfano hapa ameandika patrão, patrão, kama ghaini, patrão. Nimeandika a u n ili nipate ile u. Kwa hiyo utasema au, au. Nadhania Ukifahamu katika maandishi utafahamu katika kusikia. Au. Unaweza kusema patrão, patrão, pão, pão, pão. Kuna cão, cão, cão. Televisão, televisão. Nadhani televisão ni rahisi kuijua. Televisão, televisão. Kuna ação. Tumesema sasa C, S hii hapa, C ni kichoro chini inatamkwa sasa na S. C ambayo inakitia kichoro chini kama kile cha Kifrench ambayo inatamkwa sasa na S, tushasoma pia. Kwa hiyo unaweza sema ação, ação. Kwa ujue tu panapo hizi A na O alafu I na ki accent chapo juu, maana yake ni au, au. Confusão, confusão, confusão. Tumesema Z inapokuwa na vowel letter nyuma inatoa Z hapa S, inatoa Z. Tushasoma pia. Kwa hiyo confusão, confusão, confusão. Hii hapa neno não, não, não. Não tunaweza kusema ni no kama kukataa no hasa, lakini inaitwa não. Sio no, kwa sababu kuna katika Portuguese itaandikwa neno no, no na hii não. Kwa hiyo utaposoma mbele sijakubabaisha. No inakuwa ina maana nyingine ambayo inatamkwa nu, in the kama now nyingine. Kwa hiyo sisi hatukusudi kuzungumza hapo ila amefafanua tu kidogo. Kwa hiyo unaweza kusema now, now. Kuna hapa pronunciação kama heading yetu tunavyotuonyesha kule. Pronunciação, pronunciação. Kwa hiyo hizi ukiona a ina o ina kichoro juu, hichi tunaweza kusema ni au, ni nasal sound. Kwa hiyo hii zipo nyingi katika Portuguese, au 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 nyingi. Na hii kuna hali ya umoja na wingi pia tutakuja kuona tutapoingia katika singular na plural. Kitu kikiwa kimoja kinakuwa vipi na inapokuwa wengi inakuwa vipi. Mfano cão, cão tutakuja kuona cães, tutakuja kuona vipi wingi wake unavyoendelea. Haya, tukiendelea mbele hapa tuna herufi yetu nyingine hii hapa, au hizi hapa mbili, herufi mbili hizi hapa. Kuna ditongo ambayo herufi mbili ya i na a. I na a sawa sawa kama ni ya au kama ile vile vile ia, lakini sana bora ukitia ya utakufahamika. Mfano hii nimetia bracket hapa, hii ikiwa kuna neno linaishia alafu kuna ia, mfano vowel letter nyumba, kuna vogai, mfano kama hii hapa. Hapa nimetia alama ya kwamba neno linaanzia alafu lina vowel letter nyuma, vogal lina vowel letter nyuma yake, ndio kama hapa. Hii hapa ia yetu, hapa kuna vowel letter. Unafahamu? Ia yetu hii hapa inatia bracket ambayo ndio iko huko katika heading yetu ya juu. Tumesema sasa na ya. Hii hapa nyuma kuna vowel letter, kwa hii hapa sawa sawa na ya, au unaweza kusema ia vile vile, lakini kwa mbali kwa kuibia ili ipate ya. Mfano hapa itakuwa praia, praia. Ili labda kwa kusema, kwa kuzungumza tu kawaida tutasema praia, lakini ni praia, praia. Kwa hiyo hii a ipo kama kawaida, hii hapa i a itakuwa itasimama kama ni ya praia. Mfano hapa chini yake kuna azalea, azalea. Unaweza kusema azalea, iya hiyo kama vile vile iya, lakini unaibia upate ile ya, simple tu azalea. Sio zote za kwa hivyo, nyingine mfano hapa ukisema pronuncia, unaona hii pronuncia haiendani kwa sababu hakuna vowel letter nyuma yake, pana ia yetu hii hapa, halafu kuna consonant letter, kwa itabidi useme vile vile pronuncia, sia, pronuncia. Lakini ikiwa kuna vowel letter nyuma ama vogal hii a na hapa a, inakuwa hizi zina stand kama ya hizi mbili, ambayo ya mwisho i na a kwa Kiswahili ndio unakuta Praia, azaleia, praia, praia, beach ama beach, naweza kusema praia. Eu vou na praia, eu vou na praia. Kwa hiyo praia iko kama hivyo. Hizi ni herufi zetu, tunaendelea mbele kumalizia, labda tutabakisha na herufi nyingine kama mbili tatu ya D na T E, D E na T E tutaja kuangalia. Kwa hiyo hizi hapa herufi zetu za leo, kama tumepata Z inatoa Z kama kawaida, sauti ya kwanza, sauti ya pili inatoa she, sauti ya tatu inatoa S, kwa ambayo kwa she kwa Portugal na S kwa Brazil. Halafu kuna hizi au kwa wote hizi au kwa wote mbili. Kwa hiyo kuna patrão, pão, cão, televisão, zipo nyingi, yani kifupi au inatumika sana, yani ni maneno yako mingi. Iko kama hivi. Halafu tutaona kama au manake kama televisão, pronunciação kama ile ni shan yao tutaja kuona vile vile. Kwa hiyo tumeangalia EA inapofuatiliwa nyuma na voice letter, nimetia kichoro hapa. Yani hapa EA yetu ya na afu vogal ndio voice letter, yani ikifuatiwa nyuma. Kwa hiyo imetia hapo praia, azalea na kuna maneno mengine zaidi. Na vile vile mwanafunzi unapokuwa unasoma hizi lugha, jitahidi uwe unajitafutia mwenyewe vitu vingine, kwa sababu sio vitu ninavyosomesha mimi ukaviona ukakaa navyo wewe tu, hapana. Na wewe jitahidi kutafuta vitu vingine, hichi hichi na hichi, ili upate kuimprove kwa njia fupi kabisa. Kwa hiyo hapa mwisho wetu wa herufi hizi hapa tulizoandika kwa leo. Asanteni, msisahau kushare kwa wengine na kulike na kusubscribe kwa watu wapya. Muito obrigado e fica conosco. E hoje estou falando português com a sotaque do Brasil com vocês, meu rapaz. Ao meu rapaz, obrigado para tudo.